Asante sana. Asante sana Mwalimu Yohana, zamani Yahaya. Tumesikia walimu wa pande zote mbili. Nikumbushe tu kutaja mada Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Yesu, yupi aliye bora kufuatwa? Ndio mada ambayo tunaenda nayo. Mwenyekiti mwenza.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Mmepooza eh? Mko vizuri eh? Sawa sawa. Huu ndio uzuri wa hoja, kwamba unapokuwa unasikiliza kuna maswali ambayo ukiyakuta yanajengeka, kichwa chako unasikia kinagonga, bwana hapa itakuwaje? Sasa siku zote mtu mwenye kuzungumza peke yake huwa anafanikiwa. Sasa tusikilize na upande wa pili tunasemaje katika dakika 10. Ustadh Said Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Allahu akbar. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwanza tuna dakika 10. Mimi naomba nisikilizwe katika hizi dakika 10, lakini kwa heshima, kwa sababu ya umri wangu nitaanza na maneno ya Baba Askofu hapa aliposimama mwanzoni, alisema mtu yoyote anayemkataa Muhammad huyo sio msomi. Alisema katika ufunguzi wake, nafikiri baba unayakumbuka hayo. Alitamka maneno hayo kwenye kinywa chake. Kwa hivyo asubuhi tushajua wasiosoma ni kina nani katika mkutano huu kwa kauli ya askofu wetu hapa.
Kwa mfano, katika kusoma kwangu na kufanya tafiti zangu katika library mbalimbali za Vatican, Misri, ile library kubwa ile iliyoko Egypt na maeneo mengine, kaja kugundua kwamba Wakristo wenzangu hawaelewi kabisa kabisa kwamba Mtume Muhammad alikuwa mcha Mungu na alimpenda Mwenyezi Mungu na alimtumikia Mwenyezi Mungu. Hawajui. Na hii inaleta shida, na baadaye wanajikuta wanatumia maneno magumu mabaya yasiyomhusu Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanakosa hata kumsaidia Muislamu kumwelewa vizuri Mwenyezi Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo.
Na hao maaskofu hawa watu wana theolojia hawa, wasemi uongo hawa. Leo wamesema wanamkataa Muhammad hawajasoma, na tulikuwa tunasubiri muda watakaokuja kumkataa Muhammad kina nani. Kwa hiyo wale mbuki peuo cha tatu tumewaona hapa kwa maneno ya askofu ambao hawajasoma. Hilo la kwanza. La pili, kuna vitu huwa vinatia unyonge sana kwenye mijadala. Jamaa yangu anasema yeye anataka kumfuata Yesu, hataki kumfuata Muhammad kwa sababu Muhammad kaongopa. La kwanza hiyo.
Kwenye somo kati ya Yesu na Muhammad, yupi bora wa kufatwa? Tunasema Yesu ni bora. Kwa sababu gani ni bora? Ana vigezo. Muhammad mnaweza mkamfata, lakini hana vigezo. Kigezo cha kwanza, mtu anapoteuliwa kuwa nabii basi lazima anasimama katika kweli. Lakini ilifika mahali Muhammad kweli kamshindwa, akasema maneno ambayo yakufanyeje, hakuagizwa na Mungu. Tunapata wapi msomaji 66:1 Qur'an?
66:1.
Huyu vigezo hana, hata kama mnafuata mfateni, lakini amekosa sifa za kuwa nabii, sifa za kufatwa. Soma hiyo.
Na wanasema 66:1,
Naam, 66:1, msomaji haraka, tuna dakika 11.
nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam, ewe nabii, naam, ewe mtume, kwa nini unaharamisha
Na wanasema, ewe Mtume, kwa nini unaharamisha alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu kwako?
alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Maliza, unatafuta nini?
Unatafuta radhi za wake zako.
Ndiyo.
Na wanasema Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na kurehemu.
Naam. Basi, kwa hiyo moja kwa moja kwa kigezo hiki cha kwanza inaonekana Muhammad aliharamisha kilichokuwa kimehalalishwa. Wanazuoni matafautiana, wengine wanasema asali, Wengine vitunguu swaumu na kadhalika, lakini Mungu alisema halali. Yeye kwa kupenda tamaa za wake zake wasitofautiane akaharamisha kwa lugha nyepesi, ina maana akatumia kauli ya uongo. Sasa kama mtume anatumia uongo, hilo limejulikana. Mangapi kaongopa hatujajua. Utasema na sifa ya kufata huyu. Tukasema huyu sifa ya kufata hana. La kwanza. La pili,
Sasa mimi nataka niende haraka haraka. Katika Biblia kuna maandiko yafuatayo na yanukuu, kwa sababu hakuna Mkristo atakayakataa. La kwanza, Wakristo wote hapa wanaamini Yesu alikamatwa akawekwa msalabani. Lakini Yesu huyo huyo katika Injili ya Yohana sura ya 5 anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Sasa kama mtanitafuta wala hamtaniona, mbona walimuona wakamkamata wakamweka msalabani na mnaamini aliongopa? Kama hilo halitoshi, lingine Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, hakuniacha peke yangu hata kwa saa moja. Kuna Mkristo analikataa hilo? Sasa kama Mungu hakumwacha hata kwa saa moja, msalabani anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kaongopa. Kwa hiyo habari za uongo, basi hakuna gwiji la kuongopa kwenye Biblia kama Yesu. Hiyo tunakwenda na mnavyotaka. Naacha hapo. Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni kule mtamkuta mtu ana punda, mwambieni mwalimu anamtaka huyo punda, nileteeni hapa afu baadaye nitamrudishia. Wanafunzi wakamchukua yule punda. Akitokea Mkristo leo akinionyesha Yesu, yes, haya Yesu karudisha yule punda kwa mwenyewe, mimi nakuwa Mkristo hapa. Aliiba punda na hajarudisha mpaka leo, mwizi. Aje Mkristo atoe aya, Yesu alimrudisha yule punda, mimi nitaingia katika Ukristo hapa ukumbini leo. Kaiba punda alafu kapotea naye mpaka leo hajarudisha kwa mwenyewe. Ah, tumfate mwizi, wizi wa kuaminiwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiyo hapana. Alafu anasema Muhammadi kamkunjia uso kipofu.
Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani 80:1-2.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Naam anasema.
80:1-2 nasemaje? Soma Kiswahili.
Naam anasema alikunja paji la uso
Na Mtume Muhammad alikunja paji la uso akajiwa na nani?
pindi alipomjia kipofu. Kipofu.
Kipofu. Kumbe wewe kama nabii huwezi kuweka tabaka, awa matajiri au maskini, awa vilema au wana viungo vyote, huwezi kuweka matabaka. Muhammad ndiye mtu wa kwanza kuweka matabaka. Tabaka ambayo ameweka, anataka kuongea na wenye fedha, matajiri wanaojiweza, maskini ya Mungu wala hoi hawataki. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa nani? Ummi Maktum, akamfuata ajifunze maneno ya Mungu. Yule bwana ni kipofu. Muhammad akaona huyu kipofu, akamkunjia uso. Sasa sikiliza, wewe unamkunjia uso kipofu, unamuona kweli? Kipofu haoni, wewe unamkunjia uso anakuona. Lakini hapo tunaambiwa akamkunjia uso akampa mgongo. Kumbe kipofu alikuwa anataka nini? Mambo ya uokovu.
Kamkunjia uso kipofu. Kwanza hili swala la Muhammad kwenye Korani yake, Mungu anamuonya, wewe Muhammad, mbona unamkunjia uso kipofu? Hii ni ishara kwamba huyu mtu ni mkweli. Hivi nani anaweza kuandika kitabu hapa alafu ajikanyage mwenyewe au ajikosoe mwenyewe, ajiseme mwenyewe? Na nyinyi Wakristo mnavyopenda sifa nyie. Nani ataandika kitabu hapa alafu katika makosa anayofanya mwenyewe aanze kujikosoa? Hii ni ishara ya ukweli wa Mtume Muhammad kwamba maneno haya sio ya kwake, ni ya Mungu. Ndio maana linapotokea kosa kama binadamu, Mungu anamkataza, anamwambia mbona unaharamisha nilivyohalalisha? Mtume anarudi katika mstari, kwa sababu yeye ni mtu tu. Wewe mnamkunjia uso kipofu. Sasa kama swala la kuonea walemavu, basi Biblia ndio inaongoza. Sikia hiyo 21:9 Walawi
21:9 Mambo ya Walawi.
16 21:16 Walawi.
21:16 Mambo ya Walawi.
Changamka kidogo.
Inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa
Inasemaje? Mungu anamwambia Musa na nani?
na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yoyote
Ehe. Ehe. Mwambieje? Mungu anamwambia Musa amwambie Haruni, amwambie mtu yoyote yule, ehe,
wa kizazi chako wewe,
wa kizazi chako wewe,
katika vizazi vyao,
katika vizazi vyao, mwenye kilema
aliye na kilema Asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake,
Asikaribie katika nyumba ya Mungu kilema. Biblia hiyo, Mungu anamwambia Musa marufuku kilema yoyote kuja. Hawa vilema wanajisikiaje wakiona? Tena huyu ndio Mungu mwenyewe anasema tena, mpaka vilema vyenyewe vikatajwa, vingine vya aibu Mungu kavitaja. Endelea.
kwa kuwa mtu awe yoyote aliye na kilema
Ndio mtu aliye na kilema
hatakubaliwa.
hatokubaliwa.
Mtu kipofu au kiwete
Kipofu marufuku kwenda kanisani, kiwete marufuku kwenda kanisani.
au mtu aliye na pua iliyoharibika
Mtu akiwa na pua imeoza marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili
Ukiwa na vidole sita marufuku kwenda kanisani.
au mtu aliyevunjika mguu
Mtu aliyevunjika mguu marufuku kwenda kanisani.
au aliyevunjika mkono
Mtu aliyevunjika mkono marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kijongo
Au ukiwa na kibiongo marufuku kwenda kanisani. Maliza.
au aliye kibeti
Au aliye na kibeti marufuku kwenda kanisani. Maliza.
au aliye na kilema
Au aliye na kilema marufuku. Maliza.
au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye bubu au aliyevunjika mapumbu.
Au nini? Au kimemzika mapumbu marufuku kwenda kanisani. We kama ushawahi kufanyiwa operation ya ngiri maji tezi dume, we kaa nyumbani kwako usiende kanisani. Ushachanwa chano maana niliu, hakuna kwenda kanisani. Biblia hiyo. Sasa mimi nataka kuyafanya haya mambo kuwa mepesi. Naomba hivi, Yesu yupo, Muhammad yupo. Hawa wenyewe wanatakiwa waseme, si tusiwasemee. Ama sivyo jamani? Dakika ni chache sana, lakini nataka nimuulize Mwenyezi Mungu kupitia katika Qur'ani juu ya Muhammad. Hoja ni kufuata, sio kuamini. Mungu anasemaje? 3:31 Qur'ani. Sisi tunatakiwa kumfuata nani? Twende haraka haraka. 3:31 Qur'ani. Soma haraka haraka.
3:31 Qur'ani. Baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
basi nifuateni.
Muhammad kamaliza. Tunatakiwa tumfuate nani? Tunatakiwa tumfuate nani? Uzuri wa kumfuata Muhammad, mimi ni mtu mweusi, natamba kumfuata Muhammad kwa sababu nina uhakika katika bunge, katika mawaziri wa Muhammad kuna mtu anaitwa Bilali, mweusi kama mimi. Sasa nyinyi mnaoshoboka kwa Yesu, leo mtakuja kutuonyesha swahaba wa Yesu mweusi ili awe mwakilishi wenu kwa Yesu, mpaka nyinyi mnamfuata. Nani katika wale 12 alikuwa na ngozi kama za kwenu? Wewe si Mkikuyu, nani alikuwa na ngozi kama ya kwako? Mimi leo namfuata Muhammad. Mtu akiniuliza anayekuwakilisha kwa Muhammad nani, nasema Bilal. Alikuwa mweusi kama mimi na alikuwa anatoa adhana, mtume anaenda mbele kuswalisha. Nao uwakilishi wangu kwa mtume. Leo nyinyi mnamfuata Yesu. Nani anayewawakilisha kwa Yesu mwenye ngozi na rangi kama yenu? Nani kama mjauvagaa mkenge? Sasa Yesu mwenyewe ashasema hapa kuambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Mimi nataka nimuulize Yesu au niulize Biblia. Kuna hawa Wakristo hawa wanatubu, wanasali. Hivi toba yako wewe Yesu na msamaha wako unawahusu hawa wa Kenya, hawa wa Tanzania? Yesu anajibu katika 5:31 Matendo kupitia kwa wanafunzi wake.
Matendo ya Mitume 5:31
Inasemaje?
inasema hivi: mtu
Mtu huyo Yesu, mtu huyo Yesu
huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu na Mwokozi,
Awe mkuu na mwokozi.
awape
Awape Waisraeli, awape Waisraeli toba, toba na msamaha wa dhambi.
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Wewe usiyekuwa Mwisraeli unapata kwa nani? Ndio njoo kwa Muhammad sasa. Kumbe msamaha wa dhambi na toba ya Yesu ni kwa ajili ya Waisraeli tu. Anyie kimewapata kitu gani ndugu zetu? Maana msije kujichangamsha tu hapa. Mnajichangamsha, mnajitia uchangamfu. Wewe uchangamfu kwenye kaburi hakuna maiki kaburini. Kaburini kuna kipigo. Jiokoeni haraka. Alafu mtu mmoja kaja akasema, oh, huyu Muhammad kaua kwa mkono wake. Yesu ndo alimfundisha Muhammad kuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga hiyo.
Naam, anasema ukurasa namba 56.
Unasoma ukurasa namba ngapi? Namba 56, tusomee.
Naam, anasema
Na rudia tena, Mtume Muhammad
Mtume hakupata kumuua mtu yeyote
akupata kumua mtu yeyote,
kwa mkono wake ila huyu tu.
naam, ila huyu tu. Kwa mtume kafanyaje? Kaua. Kaua huyu. Sasa kama kaua, ana uhalali wa kufuatwa? Najua akili za Kiislamu mimi nimekaa nao na wafahamu hawa. Wakija watasema mbona Musa kaua na akawa nabii, mbona nani kaua? Musa kaua kabla ya kuwa nabii au baada ya unabii? Na kusubiri hapa.
Kaka yake Yesu ndio alimfundisha, alimtabiri kabla hajaondoka, atakuja kidume huyo anaitwa Muhammad, atakuja huyo mtume ataua. Nisomee Ufunuo wa Yohana. Muda si bado upo? 19:21 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana 19:21.
Ufunuo wa Yohana sura ya 11.
Ufunuo Yohana 11
Yohana, Ufunuo wa Yohana 19:11. Dunia.
inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama
Yohana mwanafunzi wa Yesu yupo Patmo gerezani amefungwa. Bwana Yesu anamtokea Yohana, anamwambia mimi nishaondoka tayari duniani, lakini kuna kidume anakuja huyo, hebu wape watu utabiri wake kwanza, anakuja kufanya kazi gani? Yohana anaona mbingu zimefunuka.
farasi mweupe,
Akamuona farasi mweupe. Mnajua farasi mweupe anaitwaje jina lake huyo? Borak. Usafiri wa Mtume Muhammad. Rolls Royce hiyo ya mtume hiyo.
na yeye aliyempanda
Na aliyempanda huyo farasi
aitwa Mwaminifu na wa Kweli,
Asadiqul Amin, mwaminifu na mkweli. Farasi kapandwa na mtu anaitwa mwaminifu na mkweli, jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Malisa,
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
huyo anayekuja kwa haki anahukumu na kufanya vita. Sasa vitani mtu anapigana vita, unauliza kuua? Sio mtume tu, hata sisi kitukorofisha kija jihadi tunakula vichwa, lakini nchi yetu ya amani hakuna vita. Takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Mwenyekiti mwenza.